Ni wakati mwingine tena ndani ya Ayo TV na millardayo.com, ripota wako nguvu Mikandaba. Miongoni mwa stori ambazo zimekamata vichwa vya habari nchini Tanzania hii leo ni kumuhusu mwanadada Shilole ama msanii Shilole ambaye pia ni mmiliki wa mgahawa wa Shishi Food, ambaye kupitia akaunti yake ya Instagram leo hii ameposti picha zikimuonyesha amepigwa na mumewe Uchebe. Picha ambazo zimeibua gumzo mitandaoni ambapo watu mbalimbali maarufu wameweza kumposti huku akimpa pole kutokana na hatua hiyo ambayo amepitia ya kupata kipigo kutoka kwa mumewe. Na miongoni mwa watu waliomposti Shilole na kumpa pole ni waziri wa maliasili na utalii Dr. Hamisi Kigwangalla, ambaye kupitia akaunti yake ya Instagram ameposti picha ya Shilole huku akiandika maelezo ya kwamba amefanya nini kinachostahili kipigo chote hiki. Hivi mwanaume ukishampiga hivi mkeo utaweza kumwambia nini tena na kupenda na kumuita tena hani lavu la walawa? Unavyompiga hivi unakuwa unapeleka wapi upendo, huruma, ubinadamu na wanaume wako? Hakuna kosa linaloweza kuhalalisha kipigo kwa mkeo cha namna hii. Hakuna. Labda kama utuambie kwamba aliyetoa kipigo hiki ana aina mojawapo ya ugonjwa wa akili na amesahau kunywa dawa zake za siku hiyo, si vingine. Wanaume tuna wajibu wa kuwapenda, kuwahurumia na kuwahudumia wake zetu. Tutimize wajibu wetu huu, sio vinginevyo. Kama unaona mwanamke amekushinda, zungumza, kumwacha na ama kumrudisha kwao ama kumruhusu aondoke, lakini sio kumpiga. Ni posti hiyo ambayo ameposti Waziri Kigwangalla pamoja na maelezo hayo kupitia akaunti yake ya Instagram baada tu ya msanii Shilole kuposti picha na maelezo yake kuhusu kipigo alichokipata kutoka kwa mumewe. Kwa story zaidi na update kama hizi, endelea kukaa nasi kupitia mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo.